Wameanza grower na wanakula mara mbili kwa siku. Asubuhi, sasa hivi ni session ya asubuhi, alafu na jioni. Jioni wakishakula cha jioni tunawazimia taa. Hakuna taa inaendelea kuwaka asubuhi na jioni. Kwa hapa tumewapa chakula sasa hivi ndio tumewawekea hiki chakula hivi. Kwa hiyo wataendelea kula hapo. Tutakutana tena saa 1 jioni. Watakula saa 5 usiku na kuja kuzima taa na kuwanyang'anya vyombo vya chakula. Walale. Tutakutana tena asubuhi. Sawa. Ni mara mbili kwa siku. Lakini sasa wanaendelea kula. Sasa wana safari ndefu, wanaendelea kula. Mwezi mzima wanakula starter. Mwezi wa pili watakula grower. Watatu ndo tunaanza kuwachanganyia chakula wakishakuwa sawa. God is always good. Our God is always good. Mungu ni mwaminifu. Broiler ndo wamebaki hawa tu, wapo kama 43 hivi ndo waliobaki. Kwa hiyo hii Christmas Mungu amefanya jambo, kumefana, yani kumefana sa. Wamebaki tu hawa, na mimi namshukuru Mungu na ninamtukuza kwa ajili ya hili. Kwa hiyo wamebaki tu hawa. Najua hii mpaka mwaka mpya hii sijui kama atafika hata mwaka mpya hawa. Kwa sababu hii asubuhi wakaangaji wale wa chipsi, wakaangaji wa pika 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 mama ntilie wale lazima waje wachukue hapa. Na wale wanaoenda kusambaza mtaani, kwa mfano hapa kwangu wanachukua mimi shilingi 10,000, wanachukua shilingi 10,000, mtu anakuja anataka kuku 20, nampa kwa shilingi 10,000 10,000 hiyo mimi sipunguzaji. Yeye kule anaenda kuuza 13,000 mtaani huko, kuwapelekea vijiji vya ndani huko. Anauza 13,000, 14,000, wakati mwingine anauza mpaka 15,000. Lakini kwangu mimi hapa ni 10 constant. Sishushi bei. Kwa sababu nikimuuzia 9,000 yeye anaenda kuuza kule 13,000 au 14,000, anapata 5,000 nzima. Mimi nilihangaika mwezi mzima hapa, hiyo haipo. Kwa hiyo mimi yangu ni 10,000 neti. Atachukua wake 20, atawapeleka huko, kesho tena atakuja hivyo. Lakini taarifa ni kwamba Mungu amefanya tena. Na tumebakiwa na broiler hawa wachache tu. Na bado hatuja press order, tunaangalia kwanza hali ya hewa ili kwamba tuone nini kinafuata. Nawapenda sana. Hii Christmas imekuwa njema sana kwa sababu broiler wameondoka sana na pia Sasso wameondoka sana. Majogoo saizi ninayo machache sana. Yaliyobaki ni ya mbegu kama hivi. Yaani kama sio mawili matatu tu ndio yamebaki ya kuuza, nina mashaka. Na saizi wateja wakija wanataka ile mizinga ya mbegu ile, na nawaambia hapana, hiyo siuzi leo wala kesho. Yale nitakuja kuuza hata 50,000 jogoo mmoja. Yale masaso yale majogoo yale ya mbegu nitakuja kuuza hata 50,000 jogoo mmoja. Haina shida. Mungu ni mwaminifu sana. Nawatakia siku njema ya Alhamis baada ya Christmas. Maandalizi mema ya mwaka mpya jamani, na maandalizi mema ya ada kwa watoto. Januari ndo hii imepiga hodi we. Be alerted.